Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli, na leo tunaendelea na sehemu ya 12 ya ushuhuda wa Moses Lushiku. Nikusihi tuendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi kwa watu wengi zaidi, ili jumbe hizi zikapate kuwabadilisha. Katika sehemu hii ya 12 tutazungumzia amri ya pili ya shetani kufanya dhambi idumu na udhaifu kuwa sanamu. Karibu mpendwa, bado tunaendelea kufunua yaliyomo katika mkutano wa miezi 4 ambao ulifanyika katika mbingu ya pili katika ukumbi wa Ovo. Tunashughulika na amri 10 zilizofunuliwa na Lusifa. Tulikuwa bado kwenye anga katika ukumbi wa mkutano wa mviringo. Ibilisi alisogea kutangaza amri ya pili na kusema, tutafanyia kazi udhaifu wa Kikristo. Na shetani akaita amri hii udhaifu unaodumu. Amri ya pili ya Mungu ni usiwe na miungu mingine ila mimi, kutoka katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 3. Shetani hupotosha amri hii ya pili kumwingiza Mkristo katika dhambi na udhaifu wake unaoendelea, ili dhambi na udhaifu huo kuwa sanamu na Mungu wake. Huu ndio msingi wa amri ya pili ya shetani, udhaifu unaoendelea. Alikuwa akiongea kwa kujiamini, na mapepo wakiwemo wanadamu walikuwa wakifuata maneno yake kwa umakini wa ajabu. Hatuna umakini kama huu ambao niliona mapepo yakionyesha wakati Lusifa alipokuwa akihutubia mkutano huo. Ninapoona watu wamelala kanisani wakati ninahubiri ni uchungu. Lusifa alikuwa akizungumza kwa kiburi na dhamira. Kisha shetani akawaambia washiriki, jipange ili kila mwanadamu na kila Mkristo hapa duniani awe na udhaifu ambao utakuwa ni umefunga maisha yake kwa muunganisho kwangu. Agizo kutoka kwa Lusifa lilikuwa wazi, kila mwanadamu hapa duniani lazima awe na udhaifu wake wa pekee. Ibilisi alisema, tutafanya kazi ili Wakristo wawe na udhaifu wao binafsi, na utakapoenda kuwajaribu utawajaribu tu katika eneo la udhaifu wao. Ibilisi akawaambia washiriki, kwanza kabisa utachukua muda wako kuthibitisha kama Mkristo anayelengwa ana udhaifu. Kisha unapaswa kuanzisha eneo la udhaifu wake. Mara tu umethibitisha kwamba mwamini ni dhaifu katika kipengele maalum ya maisha yake ya Kikristo, ndipo unaweza kuendelea kumjaribu haswa pale alipo dhaifu. Kisha Lusifa aliendelea kuhutubia ukumbi na kusema, kila udhaifu kwa wafuasi wa yule mmoja Yesu ni kielelezo cha asili yangu. Mpendwa, adui aliweka wazi kuwa udhaifu wa Mkristo ni asili yake. Daima tunasema kwamba sote tuna udhaifu. Hii ina maana sisi sote tuna asili ya Lusifa iliyojidhihirisha ndani yetu. Ibilisi alimwambia shetani, Mkristo, Ibilisi aliwaambia mashetani na mapepo, Mkristo yoyote mwenye asili yangu ndani yake anaunganishwa nami, na una uhusiano kati yake mimi, na kwa vile asili yangu iko ndani yake, ataonekana katika chombo chetu, hasa katika vioo vyetu. Ibilisi alisema jinsi asili yake ilivyo kwa Kristo, ataunganishwa naye na ataonekana kwenye kioo chake. Ibilisi aliwaambia pepo wake, mnakumbuka kwamba niliwapa ninyi nyote vioo vyangu? Ukweli hapo awali shetani alisambaza vioo kwa washiriki wa kusanyiko hili na akawaambia mapepo, kabla ya kwenda kuwajaribu wafuasi wa yule mwingine Yesu, lazima kwamba uangalie kwenye kioo mifumo yao na mawazo yao na udhaifu wao, basi unaweza kuendelea. Mpendwa, hii haimaanishi kwamba mapepo yanaweza kuona au kutazama mawazo ya Kikristo, lakini mifumo ya mawazo hasi ya waumini inaweza kuangaliwa kwenye kioo cha shetani, kwa sababu mawazo haya ni mtetemo hasi unaoendana na Lusifa. Ibilisi akasisitiza kwa mapepo na kusema, msiwajaribu wa Kristo katika maeneo mengine isipokuwa pale ambapo ni dhaifu, kwani eneo hilo au kipengele cha maisha yao kitaonyeshwa kwenye ufuatiliaji kwa sababu ni asili yangu. Ibilisi akasema, Wakristo hawapaswi kujaribiwa isipokuwa kuna nafasi ya kuanguka. Ibilisi aliamuru mapepo yawashambulie waumini pale tu wanapokuwa katika mazingira magumu au dhaifu. Kisha shetani akawaambia mapepo haya, ni amri, unapomfuata Mkristo mwenye udhaifu lazima uwe katika kundi la watu 1000. Muumini anapokuwa dhaifu katika eneo maalum, utamfuata kwa kasi kundi la watu 1000 na kumjaribu. Lazima uwe katika 1000 ili kuhakikisha kwamba hakika ataanguka. Nilielewa kwamba nambari hii ilikuwa muhimu ili kuhakikisha kwamba muamini ataanguka katika jaribu hilo. Ibilisi hakutaka mapepo yake yashindwe. Kisha akasema, ikiwa Mkristo ana nguvu, basi katika hali hiyo pepo 10,000 waende kinyume chake na nguvu hizo. Kwa mfano, muumini anapokuwa na nguvu dhidi ya uasherati, shetani ataweka pepo 10,000 kwa vitendo ili kumfanya muamini aanguke katika uasherati. Mpendwa, adui ametoa 1,000 ili kuwashambulia waumini, hasa pale walipo dhaifu, ili kuwalazimisha pale wanapokuwa dhaifu. Na shetani ameweka wazi na kuweka pepo 10,000 dhidi ya waumini walio na nguvu. Kwa jumla, adui ameweka pepo 11,000 ili kumfanya Mkristo aanguke dhambini. 1,000 watashambulia wakati muamini ni dhaifu, na 10,000 watashambulia wakati muamini ana nguvu. Natumai una wazo juu ya safu ya jeshi iliyotumwa na shetani dhidi ya waumini. Kwa hakika kuna mchakato wa hatua 15 za mapepo haya kuwafanya waumini waanguke dhambini. Na endapo muamini ameanguka dhambini, mapepo haya yataanzisha mchakato mwingine wa hatua ya 15 za kuwadumisha waumini katika dhambi. Ndio maana Daudi akasema, adui zangu ni wengi kuliko nywele za kichwa changu, katika Zaburi 69 na mstari wa 4. Imeandikwa katika Zaburi 91 na mstari wa 7, 1,000 wanaweza kuanguka karibu nawe na 10,000 mkono wako wa kuume, lakini hawatakukaribia. Nilielewa tu kifungu hiki katika ukumbi wa mkutano wa mviringo wa Lusifa. Nilikuwa katika hali nyingine, na tangu maono haya yalinitokea, ufahamu wangu wa ulimwengu wa kiroho na vita vya kiroho umebadilika. Katika kifungu hiki tulichosoma hivi punde, Biblia inasema kwamba 1,000 wataanguka ubavuni mwako, ambao ni ubavu wako wa kushoto. 10,000 wataanguka ubavu wa kulia, ambao ni ubavu unaowakilisha upande wa nguvu. 1,000 kushambulia udhaifu wa waumini na 10,000 kushambulia upande wa kulia wa waumini, ambao ni nguvu ya waumini. Nashukuru Mungu imeandikwa ili 1,000 waanguke ubavuni pako na 10,000 mkono wako wa kuume, lakini hawatakukaribia. Biblia inasema 1,000 wataanguka watakapojaribu kuja kinyume na udhaifu wako, na 10,000 wataanguka kwa nguvu zako. Kisha Ibilisi akawaambia washiriki, tufanye kazi ili wafuasi wa yule mwingine, yaani Yesu Kristo, wawe waabudu sanamu, kama ilivyoandikwa, usio na miungu mingine ila mimi, kutoka katika kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 3. Tunashughulika na udhaifu katika Kristo, na shetani anafanya kazi kwa bidii kudumisha udhaifu wao katika maisha ya waumini. Anataka udhaifu huo udumu milele katika maisha ya Kristo kwa sababu ndiyo asili yake. Imeandikwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Ibilisi aliwaambia mashetani, udhaifu wa Kristo na uwe sanamu yao, kwani wanatawaliwa na dhambi fulani, tabia fulani za kujirudia rudia. Ibilisi akasema, pamoja na maombi na saumu zao, bado wanaanguka katika dhambi hizi za kawaida na tabia mbaya, kwa kuwa wanatawaliwa na wanafurahia tabia hizi, itakuwa Mungu wao. Bwana Yesu Kristo alisema, mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hakuna kitu chake ndani yangu. Mpendwa, ninachoweza kutoa kama ushauri ni kwamba unapogundua kuwa mtindo unaokuwa katika tabia yako, itakuwa bora kufanya kitu juu yake kabla ya kukuza mizizi. Vinginevyo itakuwa ngumu na itakuwa udhaifu unaoendelea.
Asante kwa kufuatilia sehemu hii ya 12. Ni kusihi tu uendelee kushare zaidi na watu wengi siri hizi ambazo zitasaidia Wakristo katika kupambana katika vita ya kiroho. Sehemu inayofuata, sehemu ya 13, ambayo inazungumzia mbinu 13 za Lusifa kuwanasa wanadamu kupitia milio ya sauti na muziki. Sehemu ya 13 inazungumzia mbinu 13 za Lusifa kuwanasa wanadamu kupitia milio, sauti na muziki. Karibu sana na uendelee kusubscribe katika channel.